Kuona wewe wa kale, pambana sana. Tena Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Kristo. Jitahidi kujionyesha. Hebu sema kujionyesha. Sema kujionyesha. Yaani jionyeshe kweli kweli kwamba wewe zinazoishi saa hizi ni tabia mpya kabisa, sio zile za kale. Haleluya. Biblia inasema jitahidi kujionyesha, pambana kionekane kitu kipya kwenye maisha yako, sio kile kitu cha kale. Yamkini wanatamani sana kukuona yule yule wa kale, kukuona yule yule wa kale. Jitahidi kujionyesha umeshakubaliwa na Bwana. Wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana, wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Wewe uko duniani unamwakilisha Yesu Kristo hapa. Wewe uko duniani unaziwakilisha mbingu hapa. Yaani Mungu yuko ndani yako, na Biblia inasema jitahidi kujionyesha. Maana yake pambana kujionyesha. Kinachoishi ni kipya, sio kile mnachokijua. Kinachoishi humu ndani hamkijui. Kile mnachokijua nilishagakizika miaka iliyopita, kilishagazikwa na kaburi lake lilishagapotea, wala hapana hata kumbukumbu ya lile kaburi. Jitahidi kujionyesha kwamba wewe sio yule wanaokujua. Ulioshiriki ibada za matambiko sio wewe, ulioenda kwa mganga wa kienyeji sio wewe, ndio uliotukana watu sio wewe, uliogombana watu sio wewe. Wewe ni mtu mwingine saa hizi. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwamba wewe umekubaliwa na Kristo, ni mtendakazi pamoja na Bwana. Yale ya kale yameshazikwa, maana ulikombolewa, ulishaondolewa huko. Wewe sio binadamu wa huko. Historia yako kule ilishafutwa, ilishafutika. Una historia mpya kwenye kitabu cha uzima. Biashara yako ina historia mpya, unatembea kwenye biashara yenye mfumo mwingine kabisa. Ehe. Jitahidi kujionyesha, haijalishi unapitia vita vikali kiasi gani. Jitahidi kujionyesha.
Amina.
Tambulisha asili mpya ndani yako.
Amina.
Tambulisha kitu kipya ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe. Paulo alikataliwa kwenda Yerusalemu, akasema naenda. Kuna Paulo wanamjua na kuna wanamjua Sauli ambaye ni mimi, lakini hawanijui Paulo ambaye ni mimi. Akasema naenda. Nini? Alikuwa anaenda kutambulisha kitu kipya. Pale alipotumwa akaue, akaenda huko akakutana na Yesu. Roho ya uuaji ikamuondoka, roho ya asili ya zamani ikamuondoka, akapewa asili mpya ndani yake. Akasema naenda Yerusalemu kutambulisha kitu kipya ndani yangu. Wananijua Paulo muuaji, hawanijui Paulo ambaye ni ufufuo na uzima ndani yangu. Hawanijui Paulo ambaye ninaweza nikafufua the dead, ninaweza nikaangusha tena maisha ya watu, naweza nikabariki watu wakabarikiwa. Wananijua Paulo ambaye ninalaani watu, laani watu, laani watu, lakini hawajui Paulo ambaye anabariki watu, anabariki watu. Naweza nikatangaza baraka na watu wakaenda wakafanikiwa. Naweza nikatangaza baraka na watu wakaenda wakaona neema ya Mungu kwenye maisha yao. Wale Yerusalemu wanamjua Paulo aliyeuzi watu, aliyeuzi kabisa, aliyekimbiwa, aliyeogopwa, aliyeua watu, ndio wanayemjua. Hawamjui Paulo aliyefufua na uzima.
Amen.
Akawaambia naenda.
Amina.
Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Bwana.
Amina.
Hutembei tena kwenye asili ile ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu asili ya zamani inakunyima vitu vingi kwenye maisha yako.
Amina.
Wakikumbuka yule wa zamani, wanaona hehe, huyu rafiki anakaaga naye miezi miwili, mwezi wa tatu ni ugomvi mzito. Ehe, huyu wasaidi wake. Ehe, huyu anakurupukaga. Ehe, huyu ni wakukurupuka. Ehe, yani huyo havai ya zamani.
Amina.
Kwa hiyo ya zamani na kunyima vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Hiyo mpya hujaitambulisha bado.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Jitahidi. Hebu sema jitahidi. Hebu mwambie jirani yako jitahidi. Jitahidi maana yake pambana, maana yake onyesha bidii. Ndio maana unawapenda wale wanipendao na wale wanitafutae kwa bidii wataniona. Maana yake jitahidi. Jitahidi, pambana. Unaofanya nao kazi wakujue, unaofanya nao biashara wakujue, jitahidi.
Amina.
Maneno yako yasionekane yale wanaoyajuaga, jitahidi.
Amina.
Waone kitu kipya ndani yao. Wakishaanza kuona kitu kipya, mlango wa neema mpya umeshafunguka. Kwa sababu hizo taarifa hazifiki mahali karibu, zinaenda mbali sana.
Jesus, Never let you go. You've taken me from the